Ali Atiki. Tuko naye hapa Abdulkarim Ali Atiki, mchambuzi wa masuala ya siasa na diplomasia, tukizungumza naye. Tuanze kwenye hili la Chadema ambalo linaendelea sasa hivi. Bila shaka mzee wetu unalifuatilia na amekuwa maoni mengi sana kama hayo ambayo unasikia mengine yakizungumzwa hivyo. Wewe umekuwa kwenye siasa, unafuatilia uchambuzi na vitu kama hivyo. Uchaguzi huu una kitu gani kipya hasa kwa jicho la kichambuzi?
Kwanza sio mimi tu nifuatilia. Chadema ni chama kikubwa, kimekuwa katika, kimepanda na kushuka sana katika mambo ya siasa. Kilianza Mheshimiwa Mbowe alivyoingia kwenye wenyekiti mwaka 95, nadhani kilikuwa na wabunge 4 tu, lakini mpaka kikafikia wakati ikawa na bunge zaidi ya 100 katika bunge la wabunge 400 na karibu. Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba ni chama ambacho masikio ya watu wengi, wananchi wengi wa Tanzania, na hata kama alivyosema Kisa, wa nchi jirani pia nao wanapenda kujua.
Wapo hapo.
Kama sisi tunavyofuatilia wakati wa uchaguzi Kenya, au vyama vyao vya siasa vinafanya nini.
Kenya.
Ndiyo.
Ndio.
Sisi East Africa siku moja tunaweza kuwa nchi moja na vyama hivi vikaungana, ikawa hakuna Chadema hakuna nini, ikawa na chama kimoja katika Afrika Mashariki, vyama vikaungana, basi tukawa wote tunakwenda hivyo, vinakutokana na mirengo mbalimbali.
Ndio.
Sasa uchaguzi huu umekuwa tofauti na uchaguzi zingine zote zilizopita, kwa sababu safari hii kumekuwa na dhamira ya dhati kabisa ya kutaka kufanya mabadiliko ndani ya Chadema ya dhati, na mabadiliko haya hayakuzuka, yamekuja kutokana na political events, yani mambo ya trends zile za political trends zile, mambo ya matukio ya kisiasa ndani ya Chadema ambayo ndio yamefanya kwamba leo sisi, mtu kwa kawaida unaweza kusema kwamba leo ndio labda wametofautiana mwenyekiti na makamu wake Chadema, lakini sio leo, sio leo, kwa sababu tumeona sio leo, tofauti zilianza siku nyingi.
Yanayoendelea, ndio. Yani sio leo kutofautiana.
Ukitizama kuna wakati baada tu ya Mheshimiwa Mbowe kutolewa gerezani, akaenda kuonana na rais, alafu akasema mwelekeo wa chama kufanya reconciliation, kufanya mazungumzo na serikali.
Gerezani.
Kipindi kile kile makamu mwenyekiti akatoa kauli kusema kwamba hii haina maana yoyote, na baadaye Chadema ikakanusha.
Okay.
Sasa makamu anatoa kauli, Chadema na kanuni.
Chadema na kauli.
Na hiyo pia ni mfumo wa chama chenyewe ulivyo, kwa sababu katika CCM huwezi kusikia makamu katoa kauli alafu chama kikakanusha, kwa sababu kuna wanafuata kanuni na taratibu na miuko yao.
Alafu chama nakanusha.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ukitizama sana utaona kwamba tatizo lilianza, na baada ya hapo tu, baada
Tatizo lilivyoanzia. Ya ile maridhiano.
kuonyesha kwamba anataka mazungumzo na serikali ili kuweka yale madai ya Chadema katika meza ya mazungumzo, wa baadhi ya tena hata kuna wakati akatangaza tena Mheshimiwa Lissu kwamba sisi Chadema inatoka katika mpango wake wa kudai katiba, inatoka katika mpango wake wa kudai tume huru, inatoka katika, inaachia. Baadaye tena chama kikakanusha. Sasa chama kinajikanusha chenyewe. Sasa pale tayari uliona tayari kuna vitu ndani ya Chadema hata kama sisi hatuvioni huku nje, ndio sasa hivi vinasikika sasa kwamba tayari sasa kulikuwa na mitazamo miwili tofauti. Kuna watu wana siasa za wanataka kuwa siasa kali kidogo, na kuna watu wana siasa za wastani. Mheshimiwa Mbowe siasa zake alikuwa anataka za wastani, siasa za majadiliano, siasa za kutafuta mwafaka katika contact and dialogue. Na upande wa Tundu Lissu ambaye hayuko peke yake, tumeona sasa hivi washajidhihirisha wao wanataka zile combatant politics. Na sasa hapo ndio utaona
Mbona nikuvae?
Mbwai we mbwai. Sema niseme, mwaga nini?
Mwaga mboga, mwaga ugali.
Ni mwaga ugali.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hapo sasa kumeshakuwa na tuseme mito miwili. Sasa hiyo mito miwili mpaka sasa hivi ishajionyesha dhahiri.
Kila mtu ana mto wake.
Kila mtu Mbowe kashajionyesha dhahiri aina gani ya siasa anayotaka, aina gani ya majadiliano ya kupambana na CCM kufanya nchi ipate maendeleo.
Okay.
Na Mbowe ameonyesha umahiri mkubwa.
Mkubwa sana katika kukijenga chama cha Chadema, kwa sababu lazima hilo tuliseme. Yeye ndio aliyefanya mambo haya yote tunayoona sasa hivi, kwa sababu Mbowe alipokirithi chama kutoka kwa, amepata bahati kwamba amekirithi chama chenye mrengo wa kibwanyenye.
Mke.
Manake unajua wao walikuwa ni, unajua chama kina mielekeo, kuna kushoto, kuna mwelekeo wa kulia.
Ndio. Na kulia.
Kwa hiyo wao walikuwa wameelekea kwenye mwelekeo wa kibepari zaidi. Unaona bwana, kwa katika zile sera zake. Na baada ya kurithi kile chama mwaka 95 akaanza kukijenga na akapata bahati kwa sababu chama kilikuwa na watu wasomi.
Kurithi.
Kulikuwa na Profesa Mwesiga Baregu, kulikuwa na Dr. Slaa, kulikuwa na Profesa Kitila Mkumbo, na pia na vijana walikuwepo kina Zitto Kabwe, na alijaribu kurecruit vijana zaidi kwa vijana waonekane kwamba hao wote unaona kina Heche kina nani ni handpicked na yeye mwenyewe nani Mbowe.
Mbowe.
Kwa hiyo akakitengeneza chama kukiweka, na kulikuwa na watu maalum kina Ndesamburo wenye uwezo. Kwa hiyo hata wakati wanakijenga kile chama tayari hata kwa mfano Operation Sangara walivyofanya introduction ya kutembea na mahelikopta, kulikuwa na watu wana uwezo wa kuhakikisha kwamba hizo helikopta zinaruka na watu wanafika huku na kule, na chama kikawa anazidi.
Okay.
Kwa hiyo mafanikio ya Chadema yametokana na ushawishi mkubwa na utendaji mkubwa sana wa mwenye Freeman Mbowe. Na hata maamuzi mazito alishawahi kufanya, kwa mfano kuhakikisha kwamba baada ya Lowassa kutoka CCM akaweza kuwashawishi sana wenzake.
Okay. Kuja Chadema huku. Agombee pale juu pale.
Utakumbuka hata Dr. Slaa aliamua kuondoka kusema kwamba tulikuwa tunasema hawa kundi sijui la nini hawa nani hawa mafisadi na nini na nini, leo ndo tunachukua tunampa, lakini hapa akasema hapana, tunafanya siasa.
Akakiacha chama.
Na kweli kafanyika siasa.
Okay.
Kafanyika siasa, unaona wabunge waliongezeka kafika takriban 100, kilele cha mafanikio katika Chadema. Na hii ni kutokana na kauli ya Baba Taifa Mwalimu Nyerere kusema kwamba upinzani wa kweli utatoka ndani ya CCM.
Okay.
Kwa sababu utaona hata kule Zanzibar walipoondoka kina Shabani Mloo, kina Seif Sharif Hamad, kina Hamad Rashid, wakaenda kuanzisha kama huru, baadaye ikaanzishwa CUF. Unaona kule, unaona kwa sababu walitoka CCM.
Mchemko kwa mkubwa.
Na hata huku Chadema ilipata nguvu baada Lowassa, Mungu amrehemu, pamoja na wafuasi wake, maana alitoka na wenye viti wa CCM wa mikoa nani wote, ukaona ile Kwa hiyo ni kweli kabisa Nyerere alivyotabiri kwamba upinzani wa kweli, ndio maana CCM alikuwa anawaambia CCM mara nyingi, Nyerere alikuwa anawaambia CCM, fanyieni wananchi, wananchi wanataka mabadiliko, wananchi hawataki rushwa, wananchi hawataki ubadhirifu, wananchi hawataki ufisadi, wanataka mabadiliko ya kuboresha hali zao, na kama haya mabadiliko hawatoyapata CCM watatafuta somewhere else.
Okay, sawa. Kutoka nguvu. Okay.
Kwa hiyo utaona kwamba yote hayo yanayofanyika ya sasa hivi ni katika siasa zilivyo.
Okay, sawa. Okay.
Wameamua. Tatizo kidogo katika Chadema kumekosekana ile usiri.
Kumekosekana usiri sasa hivi.
Usiri.
Kivipi hapo?
Kivipi hasa, ni usiri vipi?
Yani kuna mambo mnakuwa hamjakubaliana.
Okay.
Kuna vikao mnakuwa mmevifanya. Unaona bwana, sasa hivi mpaka sasa hivi hakuna mtu anayemjua makamu mwenyekiti wa CCM. Ni siri yao wenyewe. Na wakati mwingine wanagombana sana kwenye vikao. Labda utasikia rumors, lakini huwezi kumsikia mjumbe wa halmashauri kuu mara chache sana.
Ametoa.
Hata kipindi kile ambapo tunaona kwamba Lowassa alikuja kuachwa katika vile vikao, ilikuwa mpaka kikao kitangazo ndio watu mnajua.
Mpaka kikao cha mwisho ile.
Mpaka kikao cha mwisho.
Pap, watu wanaamua ndo mtu aamini. He, kumbe mimi simo.
Kumbe ndio hivi.
Inakuwaje hapa?
Kwa hiyo kidogo wamekosa ile usiri.
Okay.
Basi kwa sababu mambo anaweka hadharani sana.
Na hiyo ya usiri uligusia hapo, ndo ile kwamba makamu mwenyekiti anatoka anazungumza hivi, chama kinakuja kinakanusha, inazungumza hivi, ina athari kwa namna gani kwa uhai wa chama kama tunavyoshuhudia?
Ina athari kwa sababu inaonekana kabisa kwamba hakuna ule mshikamano.
Unajua kwenye siasa watu sio kama hawatofautiani.
Ndio.
Wanatofautiana na kwenye vikao. Ulimsikia Rais Samia Suluhu Hassan alikuwa anasema kwamba hata wazo lake la kusema kwamba kufanyike maridhiano, mambo ya 4R, kufanyike reconciliation, ifanyike sijui kuna resilience, kuwe sina building sijui pa hiyo, na pamoja na kwamba hayo mambo ya reforms walikuwa aliyapeleka kwenye vikao, na alivyoyapeleka kwenye vikao kuna wakati
Resilience, rebuild,
Kuna watu waliona vipi hapa?
Kuna watu wakasema, bahati nzuri alituambia siku hiyo akasema, nilikuwa naambiwa bwana we hao nawaita muongee, hao hawaongeleki, utapoteza muda wako hao.
Inakuwaje?
Kwa hiyo unaona, kwa hiyo unaweza kukuta kwamba yani kwenye vikao sio kwamba eti kuna kuwa yani kuna kuwa ni rahisi. Lakini sasa CCM wakishakubaliana kwamba wazo la mwenyekiti kalileta kwenye kamati kuu.
Ili hapa.
Kwenye kamati kuu akalisikiliza, akasema tulipeleka kwenye halmashauri kuu. Halmashauri kuu ndio inawakilisha mikoa na nini na kila kitu. Halmashauri kuu pale watu wakasema, wakafoka, wakasema, lakini mwisho akasema jamani hakuna njia. Tumwache mwenyekiti ajaribu hili labda litaleta utulivu. Maana sasa hivi tena ishakuwa tena hamkani, si shwari tena. Unaona? Kwa hiyo unaweza kukuta kwamba baadaye mwenyekiti ameanza mazungumzo, hatukuona CCM wakisema nini wala nini wala nini, wanasema wakaunga mkono tu 4R, tunamuunga mkono mama, tunamuunga mkono mwenyekiti wetu. Sasa kule kukawa bado na yani ile mwenyekiti alivyosema kwamba tunafanya mazungumzo na serikali ili tuweze kuweka utaratibu mzuri wa kuendesha nchi katika mambo ya kisiasa. Kikao kilifanyika na kuna kikao kilifanyika sijui vikao vimefanyika mpaka nyumbani ule kwa Mheshimiwa Mbowe, bado mpaka Mbowe anaulizwa vipi, anasema unajua kutofautiana ndio diversity.
Wakaenda Ikulu.
Yani ndio tunakutofautiana lakini baadaye tunakubaliana. Lakini inaonekana kabisa kwamba hata katiba ya Chadema labda itizamwe zaidi katika kumpa mwenyekiti nguvu fulani.